Mimi ni one term hadi kwa kitanda. Amekwama Kisumu kwa sababu alibebwa na lori ya miwa na akawachwa huko Mr. Ebola iko. Na ukiangalia huyu mkubwa amesimamia mambo na health, anaongea vibaya sana huyu Mworia. Anaongea vibaya sana. Anasema hata muandamane, hata mfanye nini, hata mkufe, lazima hiyo kitu ijengwe. Wewe kwanza ni nyang'au. Hiyo Ebola ikiingia, naomba Mungu itangulie na wewe. Yes. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, nataka kushukuru James Aggrey Orengo kwa kusaidia Nywele Sauce. Alikuwa amekwama Kisumu kwa sababu alibebwa na lori ya miwa na akawachwa huko Mr. Speaker. Haingelikuwa ni James Aggrey Orengo na Babu Owino na Sifuna, leo hii hatungekuwa hapa na Nywele Sauce Mr. Speaker. Nimeshukuru sana Mr. George, Mr. James Aggrey Orengo, lawyer wetu mkubwa sana. Mr. Speaker, nataka kuongea kuhusu hii mada. Na kabla niingie kwa mada Mr. Speaker, Ebola iko. Na ukiangalia huyu mkubwa amesimamia mambo na health, anaongea vibaya sana huyu Mworia. Anaongea vibaya sana. Anasema hata muandamane, hata mfanye nini, hata mkufe, lazima hiyo kitu ijengwe. Wewe kwanza ni nyang'au. Hiyo Ebola ikiingia, naomba Mungu itangulie na wewe. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo mnaongea hapa ati sijui Gachagua akisimama, sijui. Kwanza nataka kusema hivi, team Linda Mwananchi na team ya kina Gachagua, hiyo yote ni one team. Na sisi wote ajenda yetu kubwa ni Ruto must go. So wacheni niwaambie hivi, wakati mnasimama hapa mkiongelea Gachagua, ajenda ya Gachagua kubwa ni Ruto atoe kwa hiyo kiti. Ajenda yetu kubwa ni Ruto atoe kwa kiti. Hatutaki kujua ni nani atachukua kiti ama ni nani atachukua kiti. Huyu anakonda ametesa watu. Huyu anakonda amepora nchi. Huyu anakonda anafanya wanawake sasa wako single wengi sana. Hata wanaume wa kuoa sahi wako kwa sababu hakuna ajira Mr. Speaker. Sasa nasema hivi Mr. Speaker, Mr. Speaker, Speaker protect me. Mr. Speaker, hao wanaume wana
Ukiniambia ni kuprotect, unanyamaza.
Thank you. Protect me Mr. Speaker.
Order members, uko na swali kwa mtu wa one term? Just come.
Iti walo.
Asante sana Mr. Speaker. Hii sasa ni mambo ya kuoa Mr. Speaker. Hata kama ni one term, lazima tu nimuulize. Speaker, nauliza member speaker ya kwamba yeye anasema wanaume wa kuoa wayuko Mr. Speaker. Speaker, hawa ni wanaume na shida yao wanawake, wacha nimwambie. Kama sasa hii Mr. Speaker ni 6. Yeye bado ameshika pa.
Joey! Harambee! Harambee! Ajenda kubwa yangu ni Ruto must go. Mr. Speaker, nikiongelea mambo ya kuolewa, utaolewa na nani na hao wanaume wameshinda kwa gunia kutoka asubuhi mpaka saa hii? Mr. Speaker. Utaolewa na nani Mr. Speaker? Mr. Speaker, siku nzuri. Sasa nataka kuambia Mr. William Ruto hivi, kwa sababu anajipiga kifua sana, anaona kuwa hatuna ajenda. Mr. William Ruto, sikiza nikwambie, leta Ebola, we don't care. Wenye watakufa watakufa, wenye watabaki watabaki. Njama yako ni kutuua, lakini hatukufi ng'o. Sikiza nikwambie hivi Mr. Speaker, na ninaambia wananchi hivi, na ninaambia Mr. Ruto hivi, Gachagua akisimama analalisha mlima, na sisi timu Sifuna tukisimama tunalalisha kila pahali. Tunasema hivi, Ruto must go. Na nataka kurekebisha kitu moja Mr. Speaker. Nataka kutuma ujumbe wangu kwa Kalonzo. Mr. Speaker, Kalonzo na sisi watu wa kina Sifuna, sisi wote ni watu wa one term. Lakini tunaona kuna mama anaitwa Wavinya Ndeti Mr. Speaker. Alitutumia goons tukiwa nalinda mwananchi Machakos Mr. Speaker. Nataka kuuliza Kalonzo hivi, Wavinya Ndeti ambaye ni governor wa Machakos County ako kwa two term ama kwa one term Mr. Speaker? Tunamaliza nikisema hivi, Ruto anakonda, wewe ni one term na ututishi.